Juhudi za Wambora za kutaka kusalia mamlakani kama gavana wa Embu zilifikia kikomo hii leo wakati bunge la seneti lilipopigia kura na kuidhinisha kuondolewa kwake kwa tuhuma za ukiukaji wa sheria za uagizaji na uuzaji wa bidhaa za umma, sheria inayotoa mwongozo wa matumizi ya pesa za umma na katiba ya Kenya. Ilikuwa mswada ambao maseneta walivalia njuga vilivyo, huku wakikashifu juhudi za Wambora za kutaka kutumia mahakama kujikinga na kuficha makosa yake.
Tutawashika, tutawashika, na mkija hapa kisu ni kile kile, kisu ni kile kile, wembe ni ule ule.
We have to set the standards as a Senate so that these counties can enjoy their independence and enjoy it fully.
Maseneta waliondolea mbali dhana kwamba Wambora ameonewa na bunge hilo
When it comes to protecting devolution, protecting the interests of Kenyans, protecting the Constitution, Mr. Speaker, it matters not whether it's your friend, your brother, your sister, the law must apply to all, Mr. Speaker, in an even manner.
If it means that we impeach a governor today, and the governor who takes over from that person commits the same offense or even more grievous offenses, we will impeach the next one, Mr. Speaker, because that is the law.
I do not see how this Senate will entertain any frivolous, vexatious, or malicious motions brought on the floor of this House. So governors can rest assured we will protect them viciously if the accusations are false, frivolous, or vexatious.
na kuashiria kwamba hata mwendawazimu ana rafiki. Seneta wa Baringo Gideon Moi alisimama na Wambora kufa kupona na hatimaye kupiga kura ya kupinga kuondolewa kwake.
Once we impeach him, for 10 years, he cannot hold a public office at all, including even a cattle dip chairman or member, nothing. For 10 years, and yet, Mr. Speaker, I do not see personally anything in this report, and I respect all my members and my colleagues.
Wabunge 35 walipigia kura kuondolewa kwa Wambora, huku Gideon Moi pekee akipiga kura ya la. Lenny Kivuti naye wa Embu akaazimia asipige kura. Hivyo basi, kuanzia saa 7:30 mchana wa leo, Martin Wambora sio gavana wa kaunti ya Embu tena. Naibu wake Dorothy Nditi atachukua hatamu za uongozi katika kaunti hiyo hadi mwisho wa muhula huu ambao ni mwaka 2017. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.